Haleluya. Piga vigelegele kwanza. Mwimbishaji alikuwa anasema kwamba mimi nampenda kwa sababu anapokuwa anaimba anatabasamu. Wiki itabasamu. Ama bana mimi muhimu itasoseka. Ndio kutabasamu. Huwezi kuimba wimbo kwa shangwe kubwa tu. Umuza wa shangwe oya mbingu bibo. Haleluya. Asante sana. Tuongoze kwa maombi mchungaji. Karibu kwa maombi.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mwamba uliopasuka mwanadamu kapata wokovu. Ni muda sasa wa mtumishi wako kusimama na kulisha kondoo zako, kama ulivyomwambia Simoni Petro ya kwamba kama wanipenda lisha kondoo zangu. Tazama, amesimama kwa ajili ya malisho bora kwa kondoo zako. Baba, yeye asimame kama spika tu, lakini naji awe ni wewe. Umtie nguvu na umuongoze katika yote. Kwa utukufu wa jina la Yesu, umtie nguvu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Wiki jana nilichelewa, nilikosa usafiri. Na wale waliopangwa kuchukua watu ama waliosikia kutuchukua, nafikiri walisahau. Siwezi kulaumu, nafikiri walisahau. Hawakufanya kwa kusudi. Neno langu ni katika ile Zaburi ya kwanza tu ile ile, nataka tufike mpaka mwisho. Mara ya kwanza tulisema watu wenye haki. Wenye haki hawawezi kusimama katika kusanyiko la wasio haki, hawawezi kuwa katika kusanyiko la washerati, wauaji, wazinzi, wezi, watu wenye kujaa fitina ndani yao. Hawawezi, hawapo. Ndio ile mizaa, hawako katika lile kundi. Ni watu ambao wanasimama katika kweli ya Mungu, wakisikia neno la Mungu wanalitafakari. Kutafakari maana yake ni kuchunguza kwa kina neno lile limenigusa kiasi gani. Wakati mwalimu anapofundisha, wewe unasikia nimeguswa sehemu gani ambayo ninahitaji kubadilisha maisha yangu kwa neno la leo. Bwana asifiwe sana. Ndio wenye haki. Si kusikia sikia tu unakwenda. Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wale wanaoamini na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru. Mathayo 28 mstari wa 19 hadi 20. Biblia inasema hivyo kwamba wale ambao wamekwisha kuvutwa neno la Mungu wanahitaji sasa kufundishwa. Na tunaposimama hapa hatuhubiri tena, tunafundishwa. Kama tungekuwa na mida tofauti na nchi hii tunayoishi, wakati tunapokuwa huko kwetu Afrika tulikuwa tunaruhusu maswali haya mawili tukifundisha. Lakini hapa huu muda haupo. Sasa ni kazi yako wewe, mwalimu anapofundisha, chukua daftari na kalamu. Anza kuandika mambo muhimu ambayo umeyasikia, ya ambayo yamekugusa. Kwa sababu ipo siku na wewe utasimama mbele ya mkutano kufundisha. Bwana asifiwe sana. Si kusikia sikia tu. Wewe unasikia yanatoka huko yanapita huko unakwenda. Jumapili nyingine tena tunasimama tunafundisha, unasikia. Ukiulizwa wiki iliyopita mwalimu alifundisha juu ya nini? Unakuwa haitapendeza. Bwana tumie sana. Tunapofundishwa tuyashike yale tunayofundishwa na Roho Mtakatifu ambaye ni kiongozi, anazidi kutufanya upya siku kwa siku kwa lile neno, kwa sababu lile neno ni maji yanayoosha maisha ya wenye haki ili wapate kuifikia siku ya utukufu ambayo Biblia inasema kwamba tusome Warumi. Mtu mmoja asome pale, kijana mwenye na Biblia, tuseme bure bure tu. Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Tunasoma katika jina la Bwana. Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Amina.
Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo Mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu.
La utukufu wa Mungu. Basi hapo hapo Bwana Yesu asifiwe. Anasema ikiwa tumekwisha kuhesabiwa haki, wanaohesabiwa haki ni wale ambao wamesamehewa dhambi, wameachana na dhambi, hawawezi kuonekana tena katika makundi ya watu ambao ni wenye dhambi kwa matendo. Hao wamepokea msamaha wa Yesu Kristo baada ya mtu kutubu. Kutubu maana yake ni kuacha dhambi na kuingia katika maisha mapya kama tulivyosema. Yaani maisha yale ya kale umeachana nayo. Kama wewe ulikuwa mzinzi umeacha, kama ulikuwa mwizi umeachana, kama ulikuwa mchawi umeacha uchawi. Utasoma katika ile Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 hadi 20, inakueleza matendo ya mwili ni dhahiri ni haya: uasherati, fitina, chuki, uadui, ugomvi, uchawi na mambo mengine yanayofanana na hayo. Mtume Paulo anasema hivi, watu watendao maneno ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana tumie sana. Ikiwa mtu anasema kwamba yeye ni Mkristo lakini bado matendo yake ni yale ya kale, huyo hajawa mwenye haki, huyo hajawa na maisha mapya, na wala hata urithi ufalme wa Mungu. Hata kama anakuja kuja kila siku, kama hajabadilika, kazi yake ni bure. Bwana atuhurumie. Mtu anaweza kupendezwa au akose mbingu? Usijibu, usiseme hapana. Maana yake hilo jibu hilo unalo tayari baada ya swali langu. Si kweli? Ni kweli. Amina. Unalo. Unaweza kufurahia kufanya kazi ya bure. Kila siku ulikuwa ukija, kila siku ulikuwa ukitoa sadaka, kila siku ulikuwa unaenda kwenye mikutano ya Christmas, ya Pasaka na kadhalika, ukimwimbia Mungu na kusema haleluya haleluya. Lakini siku ambayo Kristo anakuja ya tumaini la utukufu, tumaini la utukufu ni siku ambayo Kristo atarudi kutuchukua sisi kuishi naye milele na milele katika ufalme wa milele. Amina. Unaweza kufurahia kukosa hiyo siku? Kimya. Usijibu. Maana yake hilo jibu unalo. Ah, kweli nikose tena? Ah. Ndio maana Wakristo wanajitahidi kubadilika wenye haki ili wawe na maisha mapya. Sasa nimefanya marudio kwa ile lililopita. Sasa tunasoma somo letu la leo, tunamalizia ile Zaburi mstari wa 6, wa 4 hadi wa 6. Soma haraka kijana.
Ya kwanza mstari wa
Wa 4 hadi wa 6.
4 hadi wa 6 inasema, sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. 6. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Amen.
Bwana atuhurumie sana. Unaona? Ndio maana katika mafundisho tunasema kwamba haya mafundisho nimeyatenganisha katika hatua hizi mbili au vipengele viwili. Kipengele cha kwanza ni kile ambacho ninarudirudi kwa ajili ya wenye haki na jinsi watakavyokuwa. Ni watu ambao wanasubiri Kristo siku ya kunyakuliwa kwa kanisa. Na ile hukumu ambayo inasema pale, hata kama sijafika pale, hukumu ya Wakristo ni ile ya kusimama siku ile mbele za Kristo, kinaitwa hukumu ya kiti cha Kristo. Kila Mkristo atasimama mbele ya kiti cha Kristo kupokea thawabu ya kazi aliyoifanya, kama vile wanafunzi wanavyokuwa katika mitihani. Ipo siku kila mmoja anapokea matunda ya kazi aliyofanya, si kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Jana katibu wetu alipokuwa anaturejesha kutoka kule tulipo hapa kwenye kikao hapa jana, akaturejesha nyumbani. Kuna mzee mmoja ambaye alikuwa anaongea na ndugu yake, sitamsema lakini ameshajua. Alikuwa anasema sisi sherehe Ya wahitimu tumepanga tununue hiki, tununue hiki, tununue hiki. Anataja vitu ambavyo watakayosherehekea. Iko sherehe ya wanafunzi wao, ndugu zao watakao hitimu. Sasa wale ambao hawatapata vyeti siku ile, familia zao zitakuwa na furaha. Unajua wewe umeshajibu hivyo, hazitakuwa na furaha, ni jibu lako. Maana nikisema hapana, nitakuwa nimechafua mkutano. Bwana tume sana. Hazitafurahi, lakini wale watakao pokea diploma siku hiyo, nikwambie, wakati tumepokea diploma za kwanza pale Pefa kambini, kila mtu alikuwa kambini hapa. Sisi ni wanafunzi wa kwanza, promotion ya kwanza pale kambini. Siwezi kujitaja lakini nitajitapa kidogo. Siku hiyo wake zetu walikuwa pale. Kila mmoja na mke wake anakaa nyuma yake hivi. Wakati unapokwenda kupokea, kwa sababu mwalimu anasema tutagawa diploma aina tatu, kuko wale wanafunzi wa A, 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 alafu kuko wa B na wa C. Maana yake inakuwa wa A ndio wale wanafunzi wamepata marks za kwanza, si ndio wale le premier, si ndio vile? Alafu le deuxième B, le troisième C. Sasa sisi tulikuwa wa A. Bwana asifiwe sana. Walipo nilipotoka pale kuchukua diploma, mke wangu akasema wewe baki, mimi nitaichukua, mimi ndio nitakwenda kuchukua. Akaniambia. Bwana asifiwe sana. Ndivyo itakavyokuwa siku ambayo kila mmoja atakwenda kupokea thawabu ya kazi njema aliyoifanya ndani ya kanisa. Ikiwa ulitoa vizuri, ikiwa ulileta watu kwa Kristo, una taji utakayopata. Taji tofauti. Ndio hukumu ambayo Wakristo wanasimama kwa hiyo. Si hukumu kama ile ya wasio haki. Sio ya adhabu. Sio ya adhabu. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza. Sio adhabu. Ni nzuri. Haleluya. Unielewe vizuri. Wakati tunapokwenda kusema kwamba tumemwamini Yesu, tusifanye fanye kama mizaa. Wengine wanasema wanafanya wakitoka huko Afrika, wakifika huko duniani kama mbinguni. Hii Marekani itakuwa duniani kama mbinguni hii. Ya wengine wanachukua damu za wenzao na kuuza, wengine wako na Freemason, wengine wanafanya ndio mbinguni. Alafu duniani kama mbinguni. Hii bwana. Biblia inasema haijulikani jinsi itakavyokuwa, maana tutakapomuona tutafanana nani? Na yeye. Ndio utasema kwamba hii Marekani ni kama mbinguni. Umekosea. Haujajua. Bwana atuhurumie sana. Sasa hapa chini inasema hivi. Tumesoma pale juu kwamba wale wenye haki wanafananishwa na mti au na mbegu iliyopandwa kando kando ya vijito vya maji, izao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sasa mwandishi anasema hapa chini, sivyo wasivyo haki. Wasivyo haki ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Mtu mmoja akikwambia katibu, usinijibu. Nikisema wewe ni katibu gani? Mimi nakuona kama wahuwa sana. Unaweza kufurahia? Wapi mimi wahuwa sana. Sio sema kama huyu mtu amekutusi sana. Wow. Ndio wasio wake wanavyoonekana. Wameonekana kwamba ni watu wanaolinganishwa na yale makapi. Wakati mtu anapovuna mpunga, kabla ya kuchambua kabisa, si wanapeta mna wanapeta makapi yanatoka toka tu. Na ukitwanga yale makapi hakuna mzigo utakaoonekana pale. Sasa ulinganishwe na makapi, uonekane kama si wewe si kitu, maana yake wewe una balaa. Na mtu hawezi kufurahia kujiweka kwa nafasi hiyo ya kuwa makapi.
Kufanya matendo ambayo baadaye yatakuweka katika hukumu ya milele, udharauliwe. Danieli amesema kwamba katika sura ya 12 anasema kwamba wengine katika aibu ya kudharauliwa milele na wengine katika furaha ya milele. Sasa wewe ufurahie kupata aibu ya milele, na huku ulikuwa umejiita kila siku kwamba unahudhuria ibada za kanisa, huchelewi, unatoa sana, unafanya vipi, unaenda mikutanoni, unapiga vigelegele katika ibada kwamba umefurahi, kumbe wewe ni makapi. Huwezi kufurahi. Na mimi siwezi kufurahi. Mimi nihubiri alafu nionekane kuwa makapi baadaye. Bwana Yesu atuhurumie sana. Haitapendeza. Alafu hapo chini anasema kwamba wala wakosaji hawatasimama katika kundi la wenye haki. Ndio anasema, soma kidogo pale nisikie bwana.
Wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki.
Hawatasimama Watu wakosaji ni wale ambao wanafanya fanya makosa kila siku. Leo anaweza kufanya hili, tena kesho anafanya lile lile. Ah, msamehe Bwana, nimekosa Bwana. Kesho yake tena lile lile. Lakini wenye haki ndio wale ambao nimeshasema. Kwa hiyo hao wakosaji hao hawatakuwa katika kundi letu. Kwa sababu Biblia inasema katika Yohana sura ya 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Asiyemwamini amekwisha hukumiwa. Yaani maana yake tayari ikiwa mtu anakuja ibadani bure na matendo yake bado ni yale yale ya huko nje, hakubadilika, huyu bado hajamwamini, huyu amepotea, wala hata simama katika ile kusanyiko. Asitegemee kwamba atasimama katika kundi la wenye haki wakati wao wanapokea thawabu ya kazi njema walioipata, kila mtu na thawabu yake kulingana na zile taji mbalimbali. Yeye hatakuwa pale kwa sababu alishakataa tayari. Mtu akisema kwamba ameisha kuhukumiwa, maana yake kwamba ameisha, hukumu yake imeshaamuliwa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Sijui kama nieleza vizuri, lakini naamini yale ambayo mtakwenda kunielewa mnielewe. Ni kwamba wasioamini na wakosaji hawatakuwa katika kundi la wale wanaoamini waliofanya kazi njema ya Kristo, kwa sababu njia yao imepotea tayari. Wala katika ile hukumu ya kupokea taji wao hawatakuwepo, na hicho kitu hakiwezi kumfurahisha mtu. Wenzio wapate, wewe ukose, haitawezekana. Watu wanasikitika kutoka safari zetu hizi za kutoka Afrika kuja hapa. Siku moja nilikuwa ninatoka kwenye soko la Warundi nikapita pale. Maana kazi yetu ilikuwa ni kuangalia mabango. Tumetoka au tutatoka. Nikakuta dada mmoja anasema, hii ni balaa. Nilianza kesi hii tangu mwaka fulani, tangu toke Lugufu mpaka sasa. Lakini mtu ambaye amekuja kuanza kesi baada ya siku kutoka Lugufu hapa, ndio huyu kaka yangu huyu amebandikwa hivi hivi, siku ya tatu ataondoka. Nini ni kabisa? Mtu asikitia kwa safari ya kuja hapa. Je, ile ya kukosa Kristo itakuwaje? Sio kama ni huzuni. Bwana tuhurumie sana. Shabambe walonge. Na shiri wa shitile ini. Unasema hivi watu. Lakini mtu hajasikitika kwamba kwa nini nafanya dhambi ili niukose uzima wa milele, hajasikitika. Watu wakimuonya, aha. Unafikiria mambo ambayo mtu hayafanyi. Ulishaniona? Uliniona? Na huko unajua kwamba yale matendo anayatenda. Huyu mtu atatubu huyu. Hana toba. Bwana tuhurumie sana. Na neno la Mungu linataka sisi litukuse, tutafakari. Ni hivi limenigusa kiasi gani? Kama wametaja uchawi Na mimi ni mmoja, ni mchawi. Acha nimwendee Kristo. Kama wamesema wazinzi, mimi ni mzinzi. Nimeungana na mtu ambaye si mume wangu, na kazi hii nimeifanya kwa muda mrefu. Sasa neno la leo limetaja ile dhambi, kwa sababu Roho Mtakatifu kazi yake ni kufunua yale yaliyofichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale ambayo yamefichwa, Roho Mtakatifu anayafunua ili wewe upate nafasi ya kutafakari na kumrudia Kristo, uanze maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kazi ya neno la Mungu. Ikiwa dhambi yako imewekwa wazi na Roho Mtakatifu, basi jua kwamba huyu ni Mungu anataka usahihishe maisha yako ili siku moja uhesabiwe katika idadi ya wale watakuwa katika kiti cha Kristo siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Huku mstari wa mwisho unasemaje Bwana?
Mstari wa mwisho unasema, kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea.
Nimeshasema hapo. Kwa hiyo Bwana anaijua njia ya wenye haki. Njia ya wenye haki ni ipi? Ni ile ya kumwamini Yesu, kwa maana jinsi hii. Ikiwa wewe umemwamini, Bwana anakujua tayari. Kwa sababu yeye mwenyewe anasema yeye ndiyo njia. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 5, soma tumalize.
Yohana Injili
Sura ya 14 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Takwambia mahali pa kusimama.
18 mstari wa
14 mstari wa kwanza hadi wa 5. Yohana Injili.
4, 1 hadi 5.
Sawa.
Tunasoma, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Mstari wa 5, Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Tuendelee. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua Baba.
Jua, asante.
Tangu sasa mnamjua tena mmemuona.
Haleluya.
Amen.
Nataka kusema pale tu ambapo Tomaso alikuwa anajiendelea tu. Anaenda tu amfuata Yesu. Pengine inawezekana kwa sababu alifanya ishara nyingi, watu walikula mikate wakashiba, watu waliponywa magonjwa. Wanafunzi wengi walikuwa wanamfuata. Hata sasa mambo haya yanaendelea kuonekana. Basi Yesu alipoanza kuwaambia, mbona mnafadhaika sana? Wao wanasema hivi, wao wanasema kwamba hivi atakapoondoka nani atabaki kuwa mkubwa kutuongoza? Maswali mengi ya wanafunzi, na walikuwa hawasemi, lakini walikuwa wanafikiria moyoni, huku Yesu tayari ameshawatambua. Sasa anasema kwamba bado hamjajua njia tu. Mmekaa na mimi siku zote hizi hamjajua Tomaso. Mimi ndio njia ya kwenda kwa Baba. Mtu akiniamini mimi au akinifuata mimi, huyo anakwenda ile njia ya kwenda kwa Baba, yani ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana hapa anasema kwamba Mungu anajua njia ya wenye haki. Ndio wale wanaomwamini, ndio wale wanaoishi kwa ajili yake, ndio wale wanaoshirikiana naye katika mambo mema ili wapate kumtukuza, na Mungu azidi kutukuzwa katika maisha yao. Bwana asifiwe sana. Tumalize. Nafikiri nilianza tangu siku ile wiki ile ya tarehe 13 na leo nimemaliza katika sura hii ya kwanza ya Zaburi mpaka mwisho. Nimesema kusudi letu ni kufundishana. Ndio maana tunasema kwamba mwalimu anapokuwa anasimama kufundisha, wewe usikose kuandika vile vifungu. Na kama huna Biblia, unahitaji kuwa na Biblia. Fika nyumbani usome, ujue pale ambapo mwalimu anafundisha amekazia kuhusu jambo hili. Je, mambo haya yamenigusa?
Je, ninaweza kufanya nini? Ndio maana anasema kwamba hutafakari neno lake mchana na usiku. Kutafakari ni kuchunguza na kumwomba Mungu aendelee kukufunulia mengine mengi ambayo hujui. Na kama kuna kitu ambacho wewe hukuelewa vizuri, mchungaji yuko hapa, wazee wa kanisa wake pale, uliza pale, mwalimu amesema hili na hili, mbona hapa sikuelewa vizuri, unaweza kuniambia nini mchungaji? Hiyo ndiyo kazi ya Wakristo, na hiyo ndiyo maisha ambayo tunahitaji kuyakulia, yani kukua, tukue katika neno. Sasa nimesema kwamba njia ya ukosaji itapotea, wala hapatasimama katika kusanyiko la wenye haki. Je, maisha yako wapi mpaka sasa? Umekwisha fanya hatua ya kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana ili usamehewe dhambi na kuishi maisha mapya? Kama hujafanya hatua hiyo ya kumwamini Yesu, siku ya leo ni siku yako. Mjie Bwana, mkiri kwamba mimi kweli niliishi maisha ya zamani ambao hayakumpendeza Mungu, na leo neno la leo nimeligusa, nahitaji kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka neno moja ambalo alitangaza mchungaji, anasema tunatangaza wale ambao wamekwisha muamini Yesu Kristo ambao bado hawajabatizwa. Hiyo hatua wewe umekwisha ifanya, lakini unasubiri nini usibatizwe? Bado una mashaka. Na kama una mashaka, siku ya leo umepata uponyaji wa moyo, ni ya kufanya hatua kuja, mimi kweli nilikuwa nimeamini, lakini nilikuwa nimerudi nyuma tena, na ndio maana sijajitoa nibatizwe. Kwa sababu ubatizo unadhihirisha maisha yako ya ndani kwamba nimemkataa shetani na mambo yake yote, sasa ninamwelekea Yesu katika maisha yangu yote. Bwana asifiwe sana. Hiyo hatua hujafanya, na kama hujafanya, siku ya leo njoo hapa ili usaidiwe maombi na ukubali kwamba mimi ni mmoja nitakayebatizwa katika mkutano wa Christmas, kama ni Christmas huko au kama ni siku gani, mimi siwezi kujua, ila viongozi wanajua. Kama hujafanya hiyo hatua, njoo hapa mbele. Na yule ambaye hajamwamini Yesu Kristo, mara yake ya kwanza afanye hatua aje hapa. Na yule ambaye anajua kwamba kweli ninakwenda lakini siendi vizuri, nimerudi nyuma kiroho kulingana na matendo yangu, wakati huu ni wakati wa wao kufika mahali hapa. Karibu mchungaji, nani mwimbishaji kwa wimbo, kiongozi wa nyimbo Mchungaji Amri hayupo?
Twende na wimbo wa 211.
Aha. Tunakwenda na wimbo huu, na kama upo basi sogea mbele ili wakusaidie kwa maombi.
211. Njoo kwa Yesu usishangae, akuonyesha njia ya mbingu. Msikie